Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake mwingi na rehema zake nyingi kwetu. Ni siku njema, siku ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kilicho masikioni mwako sasa ni kipindi chako pendwa, kipindi cha Bado Kuna Ushindi, kikiletwa na channel yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV. Na siku ya leo asubuhi njema na tulivu, mimi rafiki yako na mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, mubashara kutoka Dodoma, nina kushirikisha ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi. Tafadhali jumuika pamoja nasi ili tuweze kuanza pamoja siku hii ya leo kwa ajili ya kupata msuli wa kiroho wa kushinda kutwa nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kukuletea ujumbe wa leo, tafadhali naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa matendo yako makuu, matendo ya ajabu, matendo yasiyo ya kawaida unayoyafanya kwetu kila siku. Sante kwa ajili ya mtu huyo, sante kwa kuwa anasikia neno lako. Kile ambacho anakisikia akikiamini kikawe majibu kwenye maisha yake ya leo na mwendelezo wa siku zijazo. Ninambariki msikilizaji wangu huyo kwa jina la Yesu. Nisaidie na kunipa neema ya kutamka ukuu wako na uwezo wako wa neno kupitia kinywa changu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaleta ujumbe wa neno la Mungu mbele yako leo, ambacho itakuwa na kichwa kifupi kinachosema jinsi sadaka inavyoweza kukutoa kwenye mashambulizi magumu na ya hatari. Watu wengi wamekuwa wakidharau sadaka, lakini ndani ya sadaka kuna nguvu ya kubadilisha historia yoyote. Na Daudi anasema, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki akiachwa wala watoto wake kuomba chakula. Haya maneno anayoyazungumza Daudi yalikuwa ni ushuhuda wa matendo mema aliyokuwa ameyafanya awali. Anasema alikuwa kijana, ni mzee, hajawahi kuona Mungu akimwacha mwenye haki wala watoto wake kuomba chakula. Kwa nini anasema maneno haya? Haki ipi anayoizungumzia Daudi? Ile nguvu ya kufanya matendo ya Mungu ilihesabiwa kuwa haki katika maisha yake, na hiyo ikawa mtaji wa kumpa mengi. Unaposoma vizuri ya historia ya Daudi, unagundua hata wakati wale maadui zake ambao wakina Shimei waliokuwa wanamtukana na kumtupia mchanga kutoka mlimani wakati akimkimbia mwanae Absalom, lakini wapo wengi mbalimbali, yeye Daudi aliwapenda na aliwapa vyote wanavyovistahili. Lakini Daudi alikuwa mtoaji mzuri wa sadaka. Katika sadaka ile Mungu alimuepusha na mengi. Kutoka katika Samueli wa pili ile sura ya 24 mstari ule wa 25 kuendelea, unamwona jinsi Daudi alivyoshinda vita na alivyoshinda kwa namna ya kishindo baada ya Mungu kunyamazisha tauni ambayo ilikuwa tayari imeua watu 20,000. Lakini ujumbe wa leo ninataka nikushirikishe unaotoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3 na ule mstari wa 26. Imeandikwa, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, aliwatoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki, yani hawakuweza. Ndipo akamtoa mwana wake wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema jinsi sadaka inavyoweza kukutoa kwenye vita na maangamizi mabaya yaliyokuwa yanakukaribia. Ukisoma katika hii sura ya 3 ya kitabu cha Wafalme wa Pili, kianzia ile mistari, utaona jinsi ambavyo kulikuwa kuna mtafaruku kati ya wafalme watatu waliotaka kwenda kupigana na Israeli. Lakini ule mstari wa 11 unaona mfalme Yehoshafati wa Yuda alivyokuwa amekwenda kutafuta nabii atakayeweza kumtabiria ili kupata kibali cha wao kwenda kupigana vita. Na wakati huo manabii wa baba yake na manabii wa mama yake ambao walikuwa wanategemewa na waliokuwa wanatoa unabii kabla kwenye familia yao walikuwa kama hawapo hivi. Lakini alipouliza watu wakamwambia yupo nabii Elisha. Elisha yule ambaye alikuwa ni mtendakazi wa mtumishi wa Mungu Elisha, yule alikuwa anamnawisha mikono akimfulia na kumtunza. Lakini Yehoshafati alipomfuata Elisha, Elisha akamwambia, hapana, mimi nina nini na wewe? Kwa nini usiende kwa manabii wa baba zako na mama yako mpaka uje kwangu? Mfalme alipomsihi sana, ndipo nabii Elisha akasema, basi nileteni mpiga kinanda hapa. Alipopiga kinanda, nabii Elisha akatoa unabii akasema, Bwana amewatia wale wa Moabu mikononi mwako pamoja na wale wafalme watatu. Kwa sababu mtakachofanya ni hiki, msipigane vita ya kawaida. Vita mtakayoenda kupigana ni hii, nendeni mkachimbe mahandaki. Mkichimba mahandaki hamtajua mvua imetokea wapi wala upepo hautatokea, lakini yale mahandaki asubuhi yataonekana yana maji. Yatakapokuwa yameonekana na maji, wale wa Moabu watakapoamka usiku wataona kama damu. Watakapokuwa wamekuja kuchukua mateka, wewe hakikisha umetengeneza watu watakaozunguka kule nyuma ya kwao. Watakapokuwa wanajeshi wametoka, wale wanajeshi wenye shabaha, wale wenye kutumia mashoto, basi watatupa mishale yao yenye lami na iliyowashwa moto na kuteketeza nyumba zao. Watakapo sasa kutaka kurudi, yale jeshi yaliyokuwa yamejificha yatawavamia na kuwakamata na kuwapiga. Baada ya hapo, Biblia inasema wale watu wanajeshi waliokuwa wamekuja kuchukua nyara, walipoona nyuma yao nyumba zao zimeunguzwa kwa moto, wakapatwa na wasiwasi, wakataka kurudi kwenda kusaidia. Ndipo wale wanajeshi wa Israeli waliokuwa wamejificha wakawakamata, wakawapiga, wakawaua na kuchukua mateka na kujaza visima vyao kwa makokoto na vitu vichafu. Biblia inasema mfalme yule alipoona kwamba wamepigwa kiasi cha kukatisha tamaa, akapanga na kuadhimia kukimbia. Lakini Biblia inasema kule kukimbia walitaka wakimbie wapate kupenya waende kwa mfalme wa Edom. Lakini Biblia inasema hawakudiriki, yaani hawakuweza kutimiza azma yao. Lakini wakakimbia mpaka mahali ambapo ilikuwa ni palace ya wafalme, mahali ambapo palikuwa na ngome, wakakaa hapo. Biblia inasema bado watu wakaja kuizunguka ile ngome kwa lengo la kutaka kuwamaliza wale watu 700 pale. Lakini mfalme wa Moabu akagundua jambo moja. Alikuwa anajua siri ya sadaka na nguvu ya sadaka. Kwa kuwa hakukuwa na ng'ombe wala chochote cha kutoa kwa Mungu wa Waisraeli, aliamua kumchukua mtoto wake ambaye ni wa pekee, akamchinja, akamweka kwenye ukuta kama sadaka ya kuteketezwa. Na ile harufu ya ile sadaka ya yule mtoto aliyochinjwa, Mungu alipoisikia, badala ya kuwaadhibu wa Moabi, hasira ya Mungu ikaenda kwa wana wa Israeli, watu ambao aliwaruhusu wakapigane kupitia unabii wa Elisha. Mungu hasira yake ikawaka juu yao wana wa Israeli. Hasira ile ilipowaka, Biblia inasema wakaacha vita wakarudi kwao. Lakini unapotazama ushindi umetokana na nini? Umetokana na moyo wa kuona hawezi kustahili isipokuwa anapaswa mwingine asimame badala yake. Hata Yesu Kristo yeye alikufa badala yetu sisi. Ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa iliyokuwa imesimama badala ya ukombozi wa maelfu ya watu ambao Yesu alikufa badala yao. Yaani kile kifo kilichokuwa kinamstahili Yesu, kilichokuwa kinamstahili yule mfalme, kwa sababu ya sadaka ile kilibadilika kikawa wokovu kwa watu zaidi ya 700. Kwa hiyo katika sadaka yoyote kuna nguvu. Watu wengi wamekuwa wanakuwa na mashaka juu ya sadaka. Lakini sadaka ina uwezo wa kukutoa katika dhiki yoyote. Sadaka ina uwezo wa kukutoa katika dhiki yoyote. Unapoangalia Abigaili na Nabali, yule Daudi alikuja kutafuta chakula akatukanwa kwa matusi ya kutisha na ya ajabu. Lakini Abigaili alipogundua litakalokuja kutokea, alikwenda akaandaa chakula kizuri akakipeleka kwake kama sadaka. Na Daudi alipokula ile sadaka, hasira yake ikanyamaza na hakuweza tena kufanya kitendo kibaya alichokuwa amekifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Dorcas unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, alikuwa anawatolea watu sadaka kwa kuwapa nguo na kadhalika. Hata umauti ulipomshukia, wale wajane walitazama zile sadaka alizokuwa anatoa Dorcas, na zile sadaka zilibadilisha moyo wa Mungu, na Mungu akamtuma Petro akaja kumwombea Dorcas na Dorcas akawa hai tena. Sadaka ina nguvu ya ajabu sana. Tunapoangalia katika kile kitendo cha yule akida, wazee wakamwambia Yesu, huyu bwana ni mtu mzuri, ni kweli ni Mrumi, lakini ametutolea vitu vingi na hata kutujengea sinagogi. Kwa hiyo tunaomba umsikilize. Yesu akasikiliza dua ya wale wazee, akamponya mjakazi wa yule akida. Kwa hiyo sadaka ina nguvu ya kubadilisha historia. Sadaka ina nguvu. Sadaka ya Isaka katika mlima wa Moria ilimfanya Mungu aseme, sasa nimejua ya kwamba unanicha. Katika kukubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza. Nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi, na watoto wako watayamiliki malango ya maadui. Sadaka ina nguvu ya kumiliki mpaka malango ya maadui. Watu wengi wamekuwa hawajui, lakini ni sadaka zinazotolewa mahali halisi na mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio bora sadaka, sadaka halisi na sadaka inayotolewa kwa maelekezo sahihi ina nguvu ya kusimamisha vita vya aina yoyote, ina nguvu ya kuondoa vikwazo aina yoyote. Sadaka ndiyo iliyoleta ukombozi tulio nao leo. Sadaka ndiyo iliyoleta uponyaji tunaoushangilia leo unaotokana na Yesu Kristo. Tunaposema kwa jina la Yesu uponye, maana yake tunakubali sadaka ya damu ya Kristo ya pale Calvary ndiyo imeleta uponyaji. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie wewe kama ni mtoaji sadaka mahali sahihi, kwenye madhabahu sahihi, amini ya kwamba unao ulinzi wa kutosha, kwa sababu sadaka ina nguvu ya kubadilisha kila jambo. Ukitaka kujua mambo hayo, Daudi anaandika katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 20 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 pale. Anazungumza mambo mengi, lakini anasema azikumbuke sadaka zako na kukujalia kwa kadri ya haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako ni nini? Kinatoa tafsiri ya haja ya moyo wako ni ile sadaka unayoitoa. Yesu siku moja akasema, mahali hazina ya mtu itakapokuwepo ndipo na moyo wake upo. Sadaka huwa unaambatana na moyo. Mahali sadaka inapokwenda, maana yake na moyo uko nyuma yake. Mahali hazina ilipo huwa inazungumza yaliyo ndani ya moyo. Kwa hiyo sadaka ya mtu inayotolewa katika misingi sahihi ina nguvu ya kubadilisha chochote. Unaweza ukajifundisha kutoa sadaka juu ya mambo mbalimbali. Hata kazini kwako unaweza kumwambia Mungu, mimi natoa sadaka hii, natoa sadaka hii ikawe sababu ya kunifanya wanikumbuke na mimi katika nafasi zitakapotolewa. Na kwa sababu Mungu anaangalia sadaka zako na kukujalia kwa kadri ya haja ya moyo wako, atafanya. Hasira ya kutisha ya kuua na ya mauti na ya vita iliyokuwa juu ya Moabi, pamoja na kwamba walikuwa ni taifa lisilomjua Mungu, lakini Mungu baada ya sadaka ya moyo ya mfalme wa Moabu, Mungu alibadilisha hasira zake zikageuka kwa wana wa Israeli, na wakaacha kupambana wakarudi nyumbani kwao. Ninakupa shauri mtu wa Mungu, ewe ambaye unasema una imani, imani pasipo kutoa pia imani hiyo haijakuwa kamili. Watu wengi wamekuwa na mafundisho mafu kwamba hatutakiwi kutoa kwa sababu Yesu alikwisha kutoa. Sio kweli. Hata Yesu alipokuwa anawahudumia na kuwaombea watu, aliwaambia nendeni mkafanye kama desturi ya Musa inavyotaka, mkatoe kama Musa alivyoagiza. Aliwaambia watoe sadaka za jira na sadaka za bizari na mnanaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, ni wakati wako wa kugundua siri mbalimbali zinazoweza kukufanya kuwa mshindi katika safari ya maisha ya kiroho. Miongoni mwa hiyo siri ni pamoja na kujua kutoa Mungu sadaka. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima. Neno alitoa maana yake ni sadaka. Na sisi ili tumpokee Yesu ni lazima tutoe uhai. Na ili Yesu akubali awe dhabihu kwa ajili yetu, ameandika katika kitabu cha Yohana 15:13, ni upendo wa jinsi gani wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na sisi ili tumwamini Yesu tunapaswa tutoe maisha yetu, tuone kila kitu sio bure, sio chochote, bali Yesu ndio sababu ya vyote. Mungu akubariki sana. Ninakupa changamoto kuanzia leo, jifundishe kutoa sadaka kamili. Jifundishe kutoa sadaka ya maelekezo ya kimungu, sio sadaka za wapiga dili, sadaka ambayo Mungu anaagiza kwa utukufu wa Mungu, sadaka ambayo moyo wako umekuagiza kwa ajili ya mambo yako unayoyahitaji, na Mungu atakubariki sana. Ninakushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, umekuwa rafiki mzuri, umekuwa unafuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Endelea kusimama katika imani ili ukue kiroho. Vipindi vyetu viko vile vile. Kuna kile kipindi cha Bado Kuna Tumaini, ni mafundisho yenye mwendelezo ambayo yanasimama kwa episode ama yanasimama kwa hatua.
Lakini kuna kipindi cha kila siku asubuhi, Bado Kuna Ushindi, kinakujia kila siku asubuhi kwa ajili ya kukutia moyo na kukupa ushindi wa kutembea kifua mbele kwenda kuyaendea matukufu Mungu aliyoyaandaa kwako. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye unahitaji kumpokea Yesu Kristo, basi ungana nami kwa maombi haya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya mtu huyo ambaye anataka kuokoka leo. Maneno atakayoyasema yakawe kibali cha kumuunganisha na kusudi lako katika jina la Yesu. Sasa nifuatishe maneno haya. Wewe ambaye unataka kuokoka, sema: Bwana Yesu, niko tayari. Nimejua ya kwamba ninapaswa niutoe uhai wangu kwa ajili ya kupokea mema na kupokea uzima wa milele. Nisaidie kuishi katika ushindi kwa wokovu nilioupokea leo kwa jina la Yesu. Amen. Nami ninataka kuomba kwa ajili yako ili Mungu akufungue macho yako ujue namna ya kumtumikia Mungu kwa sadaka kwa ajili ya miujiza yako mingi na mbalimbali. Mungu afungue macho yako. Haleluya. Basi ngoja niombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, sadaka ni agizo la kwako. Na kwa sababu hiyo, hebu msaidie msikilizaji wangu, mpe akili ya kujua namna ya kukutumikia kwa njia ya matoleo, ili Mungu wa majeshi katika kufanya hivyo haja za mioyo yao wakapokee. Yapo magonjwa ambayo yanaweza yakaangushwa kwa sadaka tu. Ziko laana zinaweza zikaangushwa kwa sadaka tu. Kupo kushindwa kunaweza kuangushwa kwa sadaka tu. Bwana, kama ilivyoandikwa katika Yakobo 1:17, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili huanzia kwa Baba wa mianga, ambaye kwake huyo hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia neema na wema wa Mungu juu yake ili kumfanya kuwa mshindi katika kila jambo katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Uwe na tarehe 17 njema yenye furaha unapoenda kazini na kwenye shughuli zako mbalimbali. Nami ninajua ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kucomment katika channel yetu ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel ya Bado Kuna Ushindi. Lakini pia utakuwa unapata nafasi ya kupata notification kila ujumbe mpya utakapokuwa umewekwa. Washirikishe wengine uzuri huu wa kusikiliza vipindi vya asubuhi, lakini vile vipindi vya mafundisho maalum ili kukua kiroho na kujenga misuli yako ya kiimani. Bwana Yesu akubariki na uwe balozi mzuri wa siri za Mungu ili watu wengine wajue uzuri wa Mungu. Ili kuwasiliana na sisi, unaweza kuwasiliana na sisi kwa njia hii. Sifuri, unaanza na namba ya kujumlisha, alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Lakini pia unaweza ukatupata kwa 255 718 600 557. 255 718 600 557. Mungu akubariki sana. Ninakuombea mtu wa Mungu, na Mungu wa mbinguni akupe macho ya kuona. Tunahitaji sana maombi yako ili kipindi hiki kiendelee kuwa bora na kiwasaidie wengine, na kwa utukufu wa Mungu tufikie malengo aliyoyakusudia. Amen. Mpaka kesho,